Haya, ongea, ongea. Mpe maiki.
Mheshimiwa Rais, mimi nachokuomba, kuna wanaume wengi ambao wanapenda kuzalisha watoto wa watu, wakienda kushtaki mahakamani wanadhulumiwa mpaka watoto. Basi mwanaume kama alioa mwanamke akaacha watoto wale, basi awatunze. Anaacha hadi watoto wake wanateseka mtaani, hawasomeshwi. Haki za watu zinadhulumiwa mahakamani. Mheshimiwa, mimi naomba tembelea mahakamani. Mimi nilipeleka kesi mahakama ya Maromboso Arusha. Ninaomba mheshimiwa utembelee mahakama ya Maromboso. Haki yangu ilidhulumiwa. Mwanaume yule alichukua mtoto wangu mmoja, mtoto akija akitoroka kwangu kuja kunisalimia anapigwa mtoto mheshimiwa. Mpaka sasa hivi mimi niliamua kuacha huyo mtoto asinisalimie mimi. Nikimwambia njoo uje unisalimie, asema nitapigwa. Kwa hiyo niliamua kuacha. Mheshimiwa, watoto wanateseka sana.
Mtoto ana umri gani?
Sasa hivi mtoto na miaka 16 anasoma Kenya.
Kwa hiyo ni mkubwa tu.
Ni mkubwa na huyu mdogo amsomeshi kabisa, nahangaika naye mwenyewe.
We Mburu we, Saita, Aidoma, Aidori.
Mwira. Sai. Dori.
Sasa wewe mama ukazaa naye huyo jamaa, mtoto wa kwanza ana miaka 16.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hukumuelewa tu tabia yake, ukaenda tena ukazaa tena wa pili.
Hapana, alikuwa mtoto wa kwanza, ikawa sasa mheshimiwa navumilia. Wa pili ndo akawa ana tabia yake hiyo aliyoanza.
Kwa hiyo wa kwanza ulivumilia, ukavumilia tena akakuzalisha wa pili ana miaka mingapi?
Ndio. Sasa hivi ndo ana miaka 16.
Wa pili huyo.
Ndio.
Wa kwanza.
Wa kwanza ndo ana miaka 16, wa pili ndo ana miaka 12.
Kwa hiyo ulipozaa yule wa kwanza mkakaa naye miaka 4 hamjazaa mwingine.
Ndio.
Baadaye akakuhubiri ukavumilia, ukampa tena ukazaa tena mwingine.
Ndio.
Mnaona jamani kazi ya urais ilivyo ngumu. Watu hawa miaka 16 iliyopita walipendana, wakavumiliana, akazaa mtoto, amekuwa hajamuelewa jamaa, amekaa miaka 4 anamwangalia tena, akazaa tena. Na inawezekana ikipita miaka 4 mingine mkazaa naye tena mtoto wa tatu.
Hapana mtu mheshimiwa.
Lakini nimekuelewa kwa sababu watoto huwa ni baba na mama. IGP yuko hapa anakusikiliza. IGP, chukua namba yake. Ila ninyi Wakurya mnapenda weupe, sasa usiingilie ingilie hapa.
Mheshimiwa, alafu na yeye ni Mkuria.
Na yeye ni Mkurya. Kwa hiyo huyo uliyezaa naye naye Mkurya. Kwa hiyo napeleka kesi ya tumbili kwa nyani. Sasa IGP, shughulikia hili, Mkurya mwenzako amruhusu yule mama yule au anakwenda kumsalimu mtoto wake. Umenielewa? Mpigie simu umueleze, mpe simu ya mme wako hapa, mpe IGP shemeji yako, kumbe shemeji yako. Haya, mpe namba yake alafu ampigie Mkurya mwenzake. Jamani, hamwezi mkaniachia sasa nikaenda.